Unaishi hapa. Aisa kaka mkubwa mambo. Mama Ayubu tumemkuta?
Nafikiri twende hadi hapo kwake. Watoto wake? Ila kama ni chakula, kama ni kujengewa, ajengewe.
Kama ni chakula apewe, kama ni kujengewa, nafasi yake kubwa iko hapa, anaweza akajengewa.
Okay.
Mahali anaishi pale hana choo,
Hana choo pia.
unaona. Lakini kama ni chakula apewe, chakula apewe, mahitaji yote apewe, shuleni
Chakula apewe, mahitaji ya anasapoti kwa watoto shuleni, awasapoti.
Unajua sasa tatizo hata sio nyumba.
asapoti.
Mm.
Tatizo ni hao watu na ile sehemu kitu ambao unasema wewe. Ile kwa akili shule nini.
Mtoto wake wangapi?
Yeye wa pili ndio huyu mwingine,
Wa pili. Huyo mtoto wake wangapi?
Huyu mwingine yo.
ndio huyu watatu, huyu hapa,
Ayubu ni yupi hapo? Wewe Ayubu we, ni aje mzee baba? Mambo fresh?
Mambo njima.
Ayubu ya. Raha kweli.
Hawa hapo watoto wake wote watatu.
Ayubu unasoma shule gani? Kimnyaki. Jumatatu nakuja. Si ndio? Eh. Na huyu bado eh?
Huyo bado.
Huyu bado. Yeah.
Huyu yuko Islong, huyu hapa Islong.
Nanyori. Nani? Anasoma wapi?
Islong.
Islong kwa?
Huku chini
Islong kwa Mwalimu Isaya.
Mwalimu sawa unajua ya. Ayubu, unaendeleaje na masomo? Si ndio?
yuko vizuri, yuko vizuri.
Watanzania wengi wanataka kusapoti. Si ndio?
Ayubu ya kabisa.
Eh. Oya.
Lakini sio ampe mtoto hela alafu akalipe shuleni.
Eh.
Nenda kwa jembe kubeba.
Kwa bora.
Bora umsaidie hivi upeleke huko wewe uwe unasimamia. Ah, aisee, bora hata yaani hamna. Achana nayo.
Na vipi alikuwa anahitaji mtaji wa kuuza ndizi sokoni? Uli
Kwani
Hamna shida.
mikungu ya
mtaji wa ndizi inaweza ikagharimu shilingi 50,000?
tufanye 500,000.
Achana na angalia.
Hiyo hela mmetupa,
Eh?
Wewe aisee hapo unatupa hiyo hela.
hiyo hela mmetupa,
Bora hata umsaidie mwingine. 500,000.
kwa sababu umeamua kumsaidia, anapewa 500,000 ya kufanya nini?
Eh.
500,000 ya ndizi.
Apewe. Kwani ndizi inauzwaje?
Ndizi sijajua.
Mikungu ya ndizi mibichi.
Hapa anauza.
Akipewa 30,000 kama ni kununua ndizi Kilombero, hata hawezi, anabeba ndizi ya 10,000, hata hawezi kubeba 10,000.
Mm. Okay. Okay.
Unaona eh?
Sasa
Mazingira yake ndo haya hapa. Si ameamua kwenda kutafuta msaada na akakutana na msaada kwake, ajengewe, hawa watoto watoto wakasoma.
Eh.
Unaona?
Cha kufanya kwa sababu wazee wametoa ushauri mzuri, ni usimamizi uwepo wa wale wote watakaotoa misaada, usimamizi uwepo, vitu vifanyike namna hiyo.
Ni hamna kingine. Sio hata sisi, nyinyi wenyewe tu, sio sisi.
Sawa,
Sisi tusihusike.
Ah, lazima muhusike.
Lazima muhusike,
Kwa vipi?
Sasa si ndio kuna kitu ambacho kinaga uongozi.
ndio boma lenyewe.
Mimi kama kiongozi ni sawa. Mimi ni kiongozi lakini sita kwenye hela ya kwake. Si amepata msaada wa kwake, mimi naweza kumsimamia bila
Huyu
Sisi tunafanya pia kwa ajili ya watoto,
ile kitu. Ndio hiyo sasa. Na ni hawa.
kama ni shule, sawa, kwani hela inakuja huku? Inaenda shuleni. Anaambiwa wewe usipeleke tena chakula, hata umelipa, si ndio?
Aha, sasa atafikaje dukani pale kwa ajili ya kumpa hizo zawadi ambazo mwambie yule kaka alokusaidia ile vitafunio vya watoto basi.
Nimwambie nani?
mikate ya watoto.
Mikate ya watoto. Anaitwa Jembe.
Sawa, nitamwambia.